Ukitizama kalenda yako itakwambia leo hii ni tarehe 17 na mwezi ni Januari mwaka 2025. Mtazamaji wa Mbayu TV, karibu katika YouTube channel yetu, mahali ambapo tunakupa yote ya kisiasa, burudani na michezo, kama ambavyo ninakwenda kukupitisha katika yale ambayo yamezungumzwa na makocha wa timu ya Yanga pamoja na kikosi cha MC Alger kuelekea mchezo wa hapo kesho, mchezo wa mwisho katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika kunako Group A msimu wa 2024 2025, mchezo ambao utakwenda kuamua timu mojawapo kati ya hizi timu mbili, mojawapo aweze kwenda katika hatua ya robo finali, ambapo tayari kikosi kimoja ambacho ni cha Al Hilal Omdurman kutokea pale nchini Sudan kimeshaweza kufanikiwa kutinga katika hatua ya robo finali. Katika mchezo wa kesho, kikosi cha Yanga kinahitaji matokeo ya ushindi tu bila kuangalia matokeo ya klabu nyingine itakayokuwa ikishuka dimbani kunako kundi hilo, ambapo makocha wameweza kuzungumza. Lakini tukianza na upande wa kikosi cha Young Africans ambao wanawakilishwa na kocha wake mkuu Mwalimu Sead Ramovic, yeye alikuwa akizungumza maneno yafuatayo, ambapo nitakupitisha katika zile baadhi ya nukuu za yale mengi ambayo ameweza kuyazungumza Mwalimu Sead Ramovic, ambapo tunaweza tukapita katika nukuu ya kwanza ambayo Mwalimu Sead anaongelea kuhusiana na ugumu wa mchezo. Anasema, tunajua umuhimu wa mchezo unaokuja, sio kwetu tu, tunajua hata wapinzani wetu wanajua wanahitaji nini. Nina matumaini makubwa kutokana na namna wachezaji wangu wanavyojitoa na kuelewa mfumo wangu. Kesho tunakwenda kujitoa kwa kila iwezekanavyo. Tunakwenda kulipuka kama moto kuhakikisha tunaweka utawala katika mchezo huo. Huyo ni Sead Ramovic, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga. Lakini aliendelea kwa kusema kwamba hatujawahi kwenda kucheza mchezo kwa ajili ya draw. Sisi lengo letu namba moja ni ushindi. Sina haja ya kuongelea kuhusu matokeo mengine zaidi ya ushindi hapo kesho. Nina wachezaji ambao wanaweza kubadilika kutokana na mbinu zangu na kutokana na mfumo wa wapinzani. Sina mashaka na mbinu zangu kwenye kupata matokeo ya ushindi hapo siku ya kesho. Lakini aliendelea kusema kwamba kuhusiana na mchezaji Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Clatous Chota Chama uwezekano wa kucheza katika mchezo wa hapo kesho, na mnukuu anasema, Maxi ni mchezaji wa maajabu, lakini bado hajawa sawa kucheza hapo kesho. Chama amerejea pia, sina haraka naye kwa sababu tayari nina wachezaji 24 ambao wanaweza kutupatia matokeo. Sina sababu ya kulazimisha wachezaji ambao bado hawapo fiti kucheza katika siku ya hapo kesho. Tutaangalia mwenendo wa kila mchezaji kimwili na kiakili kabla ya kufanya maamuzi, ambapo kocha Sead Ramovic katika zile nukuu ambazo nimekuandalia alizoweza kuzungumza, basi tumalize na nukuu hii ambayo anasema, naomba niweke wazi, utakuwa ni mchezo mgumu sana, utakuwa mchezo ambao utakuwa na matumizi makubwa ya nguvu, ni mchezo wenye pressure kubwa, lakini naamini vijana wangu wanaweza kuhimili mikiki mikiki hiyo. Tunakwenda kuwasha moto kutoka dakika ya kwanza mpaka filimbi ya mwisho. Huyo ni Sead Ramovic ambaye yeye alikuwa akizungumza akiwawakilisha wananchi Yanga. Lakini kwa upande wa kocha Khalid, kocha wa kikosi cha MC Alger, yeye alivyoulizwa kuhusiana na hofu yake kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya Yanga, alikuwa ana majibu haya ya kuweza kumjibu mwandishi aliyeuliza hilo swali, lakini pia kuweza kuwajibu Young Africans, ambapo namnukuu anasema, hofu ya aina gani? Sina hofu na Yanga, ni timu nzuri, ila tumejipanga vizuri kucheza nao. Mchezo hautokuwa mwepesi, ila inshallah tutapata matokeo mazuri. Huyo ni kocha Khalid, kocha wa kikosi cha MC Alger, wakati akizungumza kuelekea mchezo huo. Bwana, utakuwa ni mchezo wenye pressure kubwa kwa sababu vikosi vyote mpaka hivi sasa havija qualify, na vikosi vyote viwili ambavyo vinashuka dimbani katika mchezo wa kesho vina uwezekano wa kuweza kufuzu kwenda katika hatua ya robo finali. MC Alger akipata sare katika mchezo wa hapo kesho itakuwa ni faida kwake, lakini pia kikosi cha Yanga kikipata ushindi katika mchezo hapo kesho itakuwa ni faida yake, lakini pia MC Alger kama akipata matokeo ya ushindi itakuwa ni faida tena kwa upande wake. Kwa hiyo ni mchezo ambao unakwenda kuwa mgumu, si kwa Yanga tu, ni kwa pande zote. Na hata msimu uliopita tuliwashuhudia Belouizdad walikuja kuwa njia ya Yanga kuweza kufuzu. So unaweza kusema kila Namna Yanga ambavyo anafuzu basi huwa kuna Mwalgeria anahusika. Labda tujaribu kusema hilo baada ya matokeo ya siku ya hapo kesho, lakini mpaka hivi sasa hakuna ajuae timu gani ambayo inafuzu na ipi inasalia. E bwana, hii ni Mbayu TV na kukumbusha kama bado hauja subscribe YouTube channel ya Mbayu TV basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupa wewe kila siku na kila saa. Mimi ni David Edward ambaye pale Instagram unanipata huko ukiandika Lil David Edward, na pale X zamani Twitter huko ninapatikana kwa jina la David Sanga, na pale Facebook mimi natumia jina la David Edward Sanga. Tufuatane huko, itakuwa inapendeza sana. Uwe na wakati mwema mtizamaji wa Mbayu TV.